Na mkondo wa pili wa ligi ya shirikisho la soka katika eneo bunge la Runyenjes uling'oa nanga wikendi. Mwenyeji Kentithe alivuna sare ya bao 1-1 na Irangi Njerori ugenini ikatandikwa na Small City mabao 3-0. Vuta Pumzi nayo ikaitandika Youngsters mabao 2-1. Ena ilizawadiwa alama tatu baada ya Kavango kutoheshimu kalenda. Nayo Kanja ugenini ikaichabanga Kathongori mabao 4-0, Ugweri ikiwa mwenyeji wa Mashumo ikalimwa mabao 2-0. Karis haikustahimili ming'ato ya nyuki ilipolazwa na Kianjuki mabao 2-1, wakati Shaurini ugenini ilivuna na Mogwe sare ya bao 1-1 katika mapambano yaliyosakatwa Jumamosi. Ligi hiyo iliendelea Jumapili ambapo Kathongori ikiwa ugenini ilitandikwa na Mashumo bao 1-0, Vuta Pumzi ugenini ikalimwa na Shaurini mabao 2-1. Mwenyeji Kianjuki alimng'ata Yena mabao 2-1, Ugweri ikiwa ugenini ikatandikwa na Youngsters Kivute mabao 3-2. Gishishe London ilialika Kintitha na kuilaza bao 1-0. Karisi ugenini ikairarua Njarori mabao 4-2, huko Mogwe ikivuna sare ya bao 1-1 na Mogwe, huku mechi baina ya Kavango dhidi ya Kisimani ikihairishwa. Hatimaye Tana Biolezi iliilaza Kiamukoyo bao 1-0, Rugogo ikatandikwa na Karuge Sharks mabao 3-2. Sharks Villa Kero ililemewa na Hotline bao 1-0, nayo Shiorinda kwa ikalimwa na Young Base mabao 2-0 katika vipute vya Elites Premier League inayoendelea katika wadi ya Mavuri eneo bunge la Mbeere Kusini. Nikiripotia Radio Citizen kutoka kaunti ya Embu mashinani, niita golikipa wa kipekee Njeru KK.